Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafugaji wa kuku katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam wanakabiliwa na changamoto ya kuugua magonjwa mbalimbali kutokana na wengi wao kukosa elimu ya namna ya ufugaji bora wa kuku kutokana na kufanya kazi hiyo bila kuwa na utaalamu, hasa pale kuku wanapougua magonjwa. Wakizungumza leo jijini Dar es Salaam katika mkutano uliowakutanisha wafugaji hao kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, wafugaji hao pia wamelalamikia kukosa masoko pamoja na bei ya chakula cha kuku kuwa juu.
Magonjwa ambayo yanawasumbua wafugaji kwa kiasi kikubwa ni magonjwa ya mdondo, ndui na magonjwa mengine ambayo yanasababishwa na mazingira. Kwa hiyo kwa kuwapa elimu ya namna ya kutengeneza mazingira ya ufugaji na matumizi mazuri ya chanjo, wafugaji wataweza kujikwamua kiuchumi.
Mimi kama mfugaji nilikuwa naomba sana kwa masuala ya chakula. Chakula ingekuwa ni vyema sana, at least kingepungua kidogo, alafu na pia na soko nalo linakuwa linasumbua, unapata shida kwenye soko. Kwa hiyo unafuga alafu unapata shida kutafuta tena soko, inakuwa ni shida sana.
This product is easy to do. There, you don't need lots of technicity, you don't need lots of equipments, and it's quick income. It can bring some wealth and it can bring the business in whole community.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Watanzania wameshauriwa kutenga muda wao na kushiriki mafunzo ya mara kwa mara ya namna ya uzimaji wa moto na sio kusubiri mpaka janga hilo litokee, kwani kupitia mafunzo hayo wataweza kufahamu aina mbalimbali za moto na namna ya kuuzima pale unapotokea. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkuu wa kitengo cha kuzuia majanga ya moto kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Mrakibu Msaidizi Elia Kakwembe, wakati wa mafunzo ya uzimaji moto kwa wasimamizi wa majengo makubwa na madogo katika jiji la Dar es Salaam.
Jukumu la kuzuia majanga ya moto ni la kwetu sote wote, na sio lazima moto peke yao kama jeshi. Kila mtu ana jukumu la kuhakikisha kwamba eneo lake analoishi, analofanyia kazi, iwe ni gari, iwe ni nyumba, iwe ni ofisi, kiwe kiwanda, iwe mahali popote pale, ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anazingatia mambo yote ambayo yanapaswa kuzingatiwa kwenye kuzuia majanga ya moto. Lakini vile vile endapo kuna janga moto dogo likatokea, basi angalau awe na uwezo wa kuweza kuzima moto.
Ushauri wangu ni kwamba kwanza, swala la moto, moto ni adui na moto ni rafiki. Kwa hiyo tunapokuwa tunapata haya mafunzo, tunaposaidiwa kuelimishwa, tunapoenda majumbani pia na sisi tukaelimishe wengine, ili na wao majanga ya moto yasiyo yanatokea, tujue vyanzo vya moto na vipi tutaepuka moto.
Mafunzo haya yanatusaidia sana kwa sababu sisi tunasimamia watu katika majengo makubwa, majengo ya biashara, na katika majengo makubwa kuna riski za moto ni nyingi sana. Kwa hiyo tunafundishwa jinsi gani ya kukabiliana na majanga ya moto yanapotokea. Kwa mfano, mimi nimekuja kugundua hapa kwamba kuna mioto ya aina karibu tano, kuna class A, B, C, D, na kila moto unapoanza unakuwa na fire extinguisher zake za kuzima.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Uongozi wa soko la Kawe jijini Dar es Salaam umeikumbusha halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuhusu umaliziaji wa awamu ya pili ya ujenzi wa machinjio ambayo fedha zake zilishatengwa tayari kwa ujenzi huo. Mwenyekiti wa soko hilo Bwana Yusuf Abdalla ameiambia Kurasa leo kwamba anashangazwa na kuona kwamba sasa ni awamu ya pili ya ujenzi huo na bado haijaanza, huku uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam ukiwa tayari ulishatoa maagizo ya kumaliza ujenzi wa machinjio hayo.
Naiomba manispaa basi tutekelezee ujenzi huu kwa wakati ili na sisi tuweze kufanya biashara yetu kwenye mazingira yanayofaa, lakini pia tuweze kutoa huduma zile ambazo ziko salama na ni rafiki kabisa kwa wateja wetu. Kwa hiyo nawashauri sana na nawaomba sana serikali wajaribu kufanya hili jambo kwa wakati sana, kwa sababu sasa hivi pia tunalo janga jingine kwenye jengo letu la samaki nalo limeanguka, na wao pia wanauza vitu vya mboga mboga namna hiyo, kwa mazingira wanayofanyia biashara pale nayo sio rafiki.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Matero. Endelea kutazama Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.